Mjini Eldoret. Familia moja katika kijiji cha Pingilikani, eneo bunge la Kilifi, kaunti ya Kilifi Kusini, imeiomba serikali kusaidia kubaini aliko jamaa yao ambaye alitoweka tangu mwezi wa Mei mwaka huu. Familia hiyo inasema Francis Chelengeli Njuga ambaye ni mkulima alitoka nje ya nyumba yake kwenda kujisaidia ila hakurudi tena, na kwamba juhudi za kupata usaidizi kutoka kwa maofisa husika zimeambulia patupu. Familia hiyo sasa imeomba Wizara ya Usalama kusaidia kumpata jamaa huyo aliyotoweka, kwani maofisa wa polisi katika sehemu hiyo wameshindwa kufanya hivyo.
Naiomba watu wa nini, waziri wa lands akaweze kutusaidia na pia tukaweze kujua mzee wetu mahali yuko, kwa sababu si mara ya kwanza kufanya kitendo kama hicho. Walikuja kumchukua back in 2015 wakampiga hadi mama na wakamchukua kumpeleka. Tulichukua kama siku 5 hatujajua mzee wetu yuko wapi. Baada ya muda ndo tukasikia amepelekwa kotini, Senior Magistrate Court Kilifi. Kesi ilienda hadi ikakuwa dismissed na wakaambiwa walipe cost, hawajalipa hadi sasa hii. So tukienda kutafuta msaada kwa DCC kila pahali tunaambiwa kesi iko kotini na hakuna kesi yoyote iko kotini.
Alipotoka alitoka kama yuaenda tu chooni na akaenda kabisa, hatumjui mahali yuko. Hatumjui mahali yuko. Huyu kijana wangu alienda kupiga ripoti polisi. Mwele acha nani Bandara Salama hakupata msaada, akaenda Mwele hakupata msaada pia hivyo. Sasa naambiwa tunafuatilia na hatuelewi. Hata DCI mwenyewe alikuja kwa hiyo shamba na DO na sijapata mwelekeo wowote kabisa.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amefikishwa katika mahakama kwa tuhuma za uchochezi. Kesi hiyo inaendelea katika mahakama.